Juu mara nyingi yeye anapenda kuishi msituni.
We, ati anapenda ama ni wewe ulimleta huku?
Eh? Anapenda, wewe ndio unajua kwa nini analalaga msituni.
Wewe ndio ulironga, wewe ndio ulironga mzee wewe. Ati si unajua mahali anakuanga, si unasema anaishi hapo?
Ni mroge na mimi ndio namtafuta.
Eh? Si unasema anaishingi hapo?
Wewe ni tutafute mtu ama ni urudi.
Hebu kujeni muone, hata anajua mahali anampelekeanga chakula.
Na ameshikilia tu pete yake.
Eh?
Kwani hii pete anaipenda aje?
We.
Ni ya kurogwa.
Ni ya kurogwa.
Eh?
Guy.
Si hiyo ni zile anakujaga anatoa anatupa.
Eh?
Sasa na huyu mtu hata saa ingine anashindwa kutembea hapa amekujaje?
My dear, hebu vaa kiatu, vaa kiatu twende home.
Hii bwana hii.
Hey, hebu si uvae kiatu kwanza twende nyumbani. Ni nini baya? Eh?
Twende kwa nyumba.
Twende kwa nyumba.
Sio nyumbani.
Hawa watu walikuharibu hawa. Ona venye sasa unafanana. Mimi naenda kwa Mtiso. Hebu chukua brother yako.
Haya.
Enda kwa ndugu yako. Mimi naenda kwa Mtiso.
Umeanza kumchukia.
Mimi huyo hapana.
Sasa nipe basi kama uendi na wao.
Eh?
Unajua mimi nashindwa.
Enda na ndugu yako. Enda na ndugu yako.
Hii familia yenu sikiza.
Sasa uendi na sisi.
Naenda na nyinyi wapi?
Lakini uone sasa umemchukia
Sawa ni sawa.
We, hebu chukua ndugu yako
mtoto wako.
Haya ni sawa.
wewe.
Hi guys, tumefika hii maeneo ndo tunasikia sijui mzee anaishi kwa hizi maeneo, ndo tunataka tuende hivi turudi tuone kama naambia tusurure tu tutampata. Ama ni aje mzee John?
Tukienda hivyo tutampata kwa sababu huwa maeneo haya.
Eh. Anatembeanga tu huko.
Hivi huku tu akitoka Soweto yeye anang'ang'ana huku.
Anakaanga Soweto.
Ah, Soweto anaendaga soko.
Lakini sasa nyumbani kwani hana nyumba?
Sasa nyumba. Tuseme kwa mfano sasa nyumba, sisi wote tumetoroka nyumbani.
Hakuna mtu ako nyumbani.
Hakuna mtu ako nyumbani. Ndio nilikuwa naambia huyu.
So yeye hana nyumba na akatafutiwa kanyumba anaweza kaa.
Sana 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 kuliko aishi huku.
Kwa hivyo wewe unajua mahali yako.
Mimi najua mahali yako.
Tumtafutie tu kanyumba, si ndio?
Tumtafutie kanyumba.
Hii Christmas pia akulie kwa kanyumba, si ndio?
Sasa vile unasema hivyo mtoto wangu utaachana.
Na wewe kwa nini ulikubali kukaa na mtoto wako?
Wewe. Wewe utaachana na Sara.
Kuja umwambie hapa.
Sara, Sara,
Unajua
Unasikia?
usijali mama.
Wewe nimesema mzee utaachana na Sara. Huwezi kuwa na mtoto wako wewe. Usidhani nimefurahia. Mimi sifurahii.
hata mimi sijafurahia kwa vile
Hiyo kitu mimi haitoki kwa akili.
Sasa ndio tumesema
hata mimi sijafurahia. Lakini wewe kwa nini wewe unakaa na huyu mtoto wa huyu Sara?
ni
Yaani hao ni
Unakubali akiwe bwanangu?
mimi si nimewaambia ni maasira tu, kwani msikiaje?
Huoni aibu? Huoni aibu?
Nimewaambia maasira tu.
Sasa hasira ni ya nini?
Hasira ni hasara.
Sasa hiyo kulipiza kisasi na mtoto.
Unafikiri tu.
Mtoto wako.
Unaona hivyo inakuuma, ndivyo ilikuwa inatuuma.
Ndio nasema mtoto wangu utaachana na yeye.
Inakuuma, inatuuma.
Unasikiza? Eh?
Unaona ũguo araturwo?
Eh?
Niguo tuiguaga ruo.
Eh?
Koguo rĩ, ruo rũtiguanagĩrwo.
We, sasa nini mmeanza
Mũndũ aiguaga rwake.
Kiswahili.
kuongea kikwenu? Hebu nyamaza.
Sasa
Nyi kwanza nyinyi mnakuanga kimoja.
hatukuwa
Hebu niambie. Sasa wewe na wewe uoni nini? Anakuambia nini?
wewe unaongea nini?
Mimi nasema namwambia aachilie mtoto wangu.
Mtoto wako ataachiliwa ndio.
Eh.
Lakini
Mbona wewe unamsupport?
wewe makosa ni mimi nasikia uchungu, hata mimi nasikia uchungu venye wewe unasikia.
Wewe kwani usikii uchungu? Wewe usikii uchungu? Bwanako akiwa na msichana wake.
Basi.
Eh?
Sasa wewe nikuulize swali, wewe uonaje aibu ukilala na huyu msichana mdogo?
Wewe mzee utaachana na msichana wangu wewe?
Sasa.
Wewe uonaje aibu?
Eh?
Sasa kwa vile mlimwachilia, mlikuwa alalage kwa mtaro kama ndugu yangu.
Hebu muulize hiyo swali. Hivyo ndio nataka usikie uchungu hata wewe. Eh?
Eh? Yaani mlikuwa wewe ulimwachilia, wewe uliachilia hata huyo mtoto tukikutana naye, eh?
Kwa nini analala kwa mtaro? Nilimwachilia aje?
Eh?
Wewe unajua alisoma aje?
Wewe unajua tulikutana wapi?
Wewe ndio ulimdanganya. Wewe kwa hivyo wewe ulimchukua, eh?
Hata kumdanganya, nilimtoa kwa mikono yako.
Eh?
Sasa tena tunaongelea mambo ya
Si alikuwa anajitafutia na ulikuwa unajua
Hebu mimi
tumeenda kutafuta
yeye ni mtoto wa ndugu yako.
tunatafuta ndugu yangu.
tena
Eh?
Tunatafuta ndugu yangu.
imekuwaje mmeingiza mambo ya Sara hapa?
Eh, hauna haja na mtoto wangu. Haja yako ni ndugu yako.
Huyu ako mahali safe.
Mali save ni wapi? Mali save ni kukaa, ni kufanya mapenzi na yeye.
Huyu halali kwa mtaro. Shida iko wapi za mapenzi? Mtoto ako hapa.
Hey. Na kweli huyu mzee shida hata yeye kweli.
Nani ndugu yangu hapa?
Anakuanga hapa.
Kwani umekorogewa hata wewe?
Anakuaga area hizi.
Ati shida iko wapi?
Mzee anakuanga hivi.
Area hizi.
Wewe ndio wasanitizia huko mbele.
Si tutapandia hapo.
Wengine anakuanga.
Tumshikie pale. Na pale tutakuwa tumetokea kwa barabara.
Kumbe unajua ndugu yako mahali yako.
Ndugu yangu najua.
Huku ndio ulimficha.
Hata namleteage chakula.
Ulimuona lini ama ulimpata aje?
Hey.
Sina mtafutaga.
Ndio mpore mali yake.
Anaporwa mtu analala nje anakuaga na mali.
Lakini hamna bahati nyinyi.
Ako pale.
Eh?
Ako pale.
Ndio muone vile mnakula mali yake. Huku ndio mnamfichanga.
Ako.
Eh?
Sina tafutaga na ulizia watu.
Sina kwambianga huyu ni mchawi.
Anajulikana.
Huyu ndio anaharibu hiyo mboma.
Huyu si mtu ati ajulikani, huyu ni mtu anajulikana.
Hey, mpaka sikia anamleteanga chakula huku.
Kwani nangoja akufe?
Hey. Ndio ukule mali yake vizuri.
Nilimtafuta na kuulizia.
Ukule mali yake vizuri, pole pole. Lakini una bahati raundi.
Ingekuwa ni mali yake ningemtafuta sure.
Mbona yuko kwa mboma ulimtoa kwa mboma ndio ukae kwa hiyo Ai, anatoka mwenyewe aje.
Alitoka mwenyewe, alitoka mwenyewe. Si ni ile maduba zako.
Mtu anaweza toka kwake mwenyewe.
Zile maduba zako tu.
Eh?
Wapi mzee?
Hakuna.
Ni wapi?
Hapa juu, hapo juu kwa ile mtaro, kwa ile.
Hapa hizi
Kwa hivyo maeneo haya kama yaka
Sikia sasa.
Anakaa kanga huko.
Anaonekanaga area hii tu.
Sasa kama tunaenda hivi tunge confirm hapa tumalizie kama yuko.
Tumalizie hapa kama hayuko hapa.
Si ndio ama niaje director Marcus?
Tupandie hapa.
Tu confirm hapa tumalizane na yeye wapi kama tunaenda tuende wapi.
Hebu atuonyeshe mahali anampelekeanga chakula, ache kutupeleka peleka hivi.
Acha tumuone leo.
Na kwangu huku ndani. Wewe mwenyewe ingie mtu kwenye
Anakuaga huku.
Huku kwa mawe.
Kwa mawe hizi.
Analala kwa mawe.
Eh.
Kuko mtoni kwa doma.
Yaani mtu ako na nyumba yake, ako na mali, analala kwa mawe.
Ulimwacha, ulimwacha, si ndio?
Hey. Hizi ni maajabu.
Hii kajia,
Achana na kumwacha. Nini ilifanya atoke kwa boma?
Hii ni kajia yake ndio anapitaga hapa. Hapa.
Anakaanga huku.
Ona.
Anakaaga huku.
Eh,
Huku anakaanga akifanya nini?
Anapita huku. Sasa hiyo ni maswali anaweza ulizwa.
Tuambie. Eh?
Nyinyi mmeroga mtu tena mnasema ni maswali anaweza ulizwa.
Eh.
Msema anakaanga huku
Nakwambia huyu mzee ameharibu hiyo boma. Hey, amefuruga. Hey. Mzee anakuja kula gai. Hii kweli ni maajabu.
Hii jia yake.
Huku ndio unakuja hey, kumletea chakula.
Personali, alikuwa personali.
Hey, hey. Acha tuonyeshe.
Ndo ali huku anateseka.
Anaumia huku.
Hey.
Anateseka sana. Akipata kanyumba anaweza kaa.
Wewe mnaona mzee.
Ako wapi? Na yeye alikuwa anatufanyisha kazi ya bure.
Sasa huku anakujanga kukaa akifanya nini?
Mzee ako wapi?
Si unaona anakuwaga na makaratasi ya kukula.
Okay, huku anakaanga akifanya nini mzee?
Si
Kulala analala wapi?
Hebu nikaribie nisikie.
Anakaa huku kila mahali. Mara namkuta huku, mara namkuta huku, mara namkuta huku.
Huku ndo anakaanga akilala tu.
Kwa hivyo hana msimamo penye
Anapenda sana huku. Hana ni mtu wa kusakanywa sakanywa.
Yaani mzee ako na hiyo mboma kubwa anakuja kulala huku.
Eh.
Ati eh, kwa hivyo unajua chenye kinamkula.
Ndoke we.
Eh. Unamuona huko?
Unamuona we area?
Hey.
Hayuko huko.
Hamuoni huko?
Tena tumwangalie ile space ingine yake ya juu.
Hebu turudini, huyu anatupoteza.
Hata mimi
Tupandeni na huku juu. Huku hakuna mtu. Twendeni na huku. Hey.
Rĩu nĩ kwĩfanya rĩrĩ.
Wewe. Sasa wewe Margaret. Margaret.
Margaret.
Unasema turudi, si tupite huku.
Hakuna kurudi, tutafuta juu ni mara ya mwisho nilimpatia hapa.
Ako huko? Eh?
Sasa huyo mama kama ameona mtu
Unaona mtu amelala mahali huko. Ako mbele.
Hapo mbele.
Mbele karibu ile kwa hiyo mti. Unasikia ako kwa ile mti.
Ako huko?
Unaona siku adanganya.
Oh, kwa hivyo sio huko juu, kwa hivyo unajuanga mahali yako.
Anapitaga hapa.
Twende basi utuonyeshe.
Eh.
Mm.
Kujeni.
Eh?
Kujeni.
Si utuonyeshe ako wapi wewe ndio unamleteanga chakula huku.
Eh, namletea
Wewe ulikuja kumficha huku. Hebu tuende.
Asha.
Eh? Njia iko wapi wewe mzee? Mzee John.
Eh?
Wewe ndio uko unasema nani? Mzee ako wapi?
Si tunamtafuta.
Eh.
Eh, ni kumtafuta tunamtafuta.
Hebu atuonyeshe njia.
Ah ah.
We?
Eh. Kwa ile miti.
Eh.
Kujeni. Kujeni.
Gai. Ako huku.
Ah,
We, we. Ako huku.
Kuja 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 kujeni.
Hey.
Eh. Juu mara nyingi yeye anapenda kuishi msituni.
We? Ati anapenda ama ni wewe ulimleta huku?
Anapenda. Wewe ndio unajua kwa nini.
Wewe. Wewe ndio ulironga, wewe ndio ulironga mzee wewe.
Kwa nini analalaga msituni?
Ati, Si unajua mahali anakuanga, si unasema anaishi hapo.
Ni mroge na mimi ndio namtafuta.
Eh?
Si unasema anaishingi hapo?
Wewe ni tutafute mtu ama nirudi.
Hebu kujeni muone, hata anajua mahali anampelekeanga chakula.
Shauri yako.
Hey.
Eh.
Anamleteanga huku, alimtoa kwa mboma, anamleteanga chakula kwa msitu.
Unafikiri nikimtoa Soweto kumleta
Hey.
area hii sasa, area hii tu. Eh. Hawezi kosa area hii. Huyo mtu sasa, unafikiri mtu mwenda wazimu anazuilikaga? Eh? Mwenda wazimu hawezi zuilika.
Na mzee wewe jana vile nilikuwa naye alienda aje?
Sasa ni mimi nikumpea 20 bob au 50
Unampeanga 20 bob ama 50?
Eh, ndio akula mali yake vizuri.
ama 50 Napiga kona hiyo.
Sikia sasa.
Mali yake yako na mali kunishinda.
Hey. Wewe uko na nini?
Ndio hii kiatu yake.
Na nikikuja kwa hiyo mboma huko ana kitu.
Sasa Hii ni kiatu yake.
Eh.
Hii. Eh.
Wewe umejua kiatu
Hivyo kiatu nakijua, sinakijua.
Nakwambia huyu ndio alimfanya alalange huku.
Eh, namjua.
Unaona venye anajua? Ah, tupeleke basi.
Kwa hivyo ukiona kiatu hapa si lazima ako area hii.
Eh.
Eh,
We.
area hii.
Na kweli we mzee, we mzee. We ni mbaya wewe.
Wewe chukua bwana
Yaani mtu anakuja kulala huku na ako na boma.
Wewe chukua bwana yako mpeleke nyumbani ukimuona.
Hey. Yaani mume hey guy. Na kweli huyu mzee sio mzuri.
Ni bwana yako ndio.
Huku ni wapi sasa?
Ni bwana yako ndio anakuaga hivyo.
Hey. Hati kujificha.
Kwa ile miti, kwa ile miti.
Mimi naona mtu kwa hiyo miti.
Hebu tuende kwa ile miti.
He, he, he. Hizi nazo ni gani?
Huku najua nyinyi. Hiyo ndio mlikuja mtembee huku na uchunge mguu hapo.
mchezo.
Kicheza utateremka sana.
Anapitaga aje huku?
Yeah?
Anapitaga aje huku?
Hakuna mtu.
Ako.
Hii
Na ule amelala pale kwani ni nani? Si ndio kile?
Hey, mnaona mwenye anaonyesha tu.
Ndio kile pale. Si nikutafuta tunamtafuta.
Hey. Na kwa hey, na hii mali umeikula na njia mbaya wewe.
Si ndio? Mbona amejifunika kama amekufa?
Yaani mpaka mzee unarusha huku kwa mto.
Hiki kimekufa.
Hey, hey, hey.
Pitia hapa, pitia hapa. Eh. Sio njia huku hakuna njia.
We,
Mzee kuna mambo unajua unapitia.
huyu mzee nakwambia ni yaani mpaka anajua mahali analalanga.
Tunamsa. Wewe unaona huyu kama ni mtu amekuja leo huyu hapo.
We, we.
Venye amelala.
Ona.
Na ameshikilia tu pete yake.
Kwani hii pete anaipenda aje?
We, we.
Ni ya kurogwa.
Ni yake.
Eh?
Guy.
Si hiyo ni zile anakujaga anatoa anatupa. Sasa na huyu mtu hata saa ingine anashindwa kutembea hapa amekujaje? Hmm? Hapa amekuja aje?
Hapa amekuja kujificha.
Amka.
Basi unauliza mzee amekuja aje hapa na unamleteanga chakula hapa. Hebu toka, toka. Toka wanza wewe. Wewe sio mtu mzuri.
Haya.
Eh, mzee.
Hey.
Eh, pole sana. Hebu nisalimie kwanza.
Haya.
Eh, unanikumbuka?
Kasisi.
Mimi ndio bibi yako.
Haya,
Eh, pole sana, pole sana. Hebu vaa kiatu. Hebu vaa kiatu mzee. Vaa kiatu twende nyumbani.
Twende kwa nyumba.
Yaani hiyo nyumba kubwa hivi unakuja kulala huku?
Ibana hii.
Umeacha nyumba?
Nyumba mlibomoa.
Ulibomoa na hebu achana na hawa. Hebu vaa kiatu. Vaa kiatu mzee. Vaa kiatu. Hawa wananiekelea. Hawa unasikia? Huyu ndugu yako na bibi yako ndio wamekuleta. Hebu vaa kiatu.
Mahali ataishi.
Eh, ngojeni kwanza nimvalishe mzee wangu kiatu. Hebu ngojeni kwanza nimvalishe kiatu. My dear, hebu vaa kiatu. Vaa kiatu twende home. Hey, hebu si uvae kiatu kwanza twende nyumbani. Ni nini baya? Eh?
Twende kwa nyumba.
Twende kwa nyumba.
Sio nyumbani.
Hawa watu walikuharibu hawa. Ona venye sasa unafanana. Si uvae viatu mzee. Ana nyumba walipeleka wapi? Hebu vaa mtu wangu. Hebu niambie. Eh? Hebu hey. Hii vumbi yote mtu mzee wangu akimaini. Yaani ulikuja hii maisha. Hebu vaa kiatu vizuri twende.
Maisha ni maisha.
Vaa viatu. Si uvae kiatu vizuri.
Si ndio hivyo sasa.
Eh, mzee. Mi maisha ya kulala huku mzee.
Wewe ulipotea mimi.
Mi sitaki hii maisha. Nataka turudi nyumbani.
Ukapotea na
Unasikia? Unajua ndugu yako ndio amekufanya hivi ulalange huku. Ndio wakula mali yetu. Hebu vaa viatu. Eh, hata nimeshangaa. Si uvae kiatu. Mm?
Ati nini yako?
Ni hivyo kiatu imeingia.
Bye.
Imeingia. Sasa tunaenda nyumbani.
Hii maisha sitaki kwa nyumba.
Kwa nyumba. Ba.
Eh, hii maisha sitaki tena.
Twende.
Eh?
Amka. Hebu achana na yeye kwanza, wewe ndio umejua vile umemfanya.
Tupitie hapa ama
Eh? Tupandie hapa, tupandie hapa mzee. Mzee, twende nyumbani. Twende nyumbani, wachana na Wacha twende tu pole pole asianguke.
Tupitie hapa mzee nani?
Wacha nimshike mkono vizuri. Mzee. Yaani ulikuja kulala huku kwa msitu? Yaani tukiwa na nyumba kubwa hivyo?
Nyumba kubwa nilikuachia.
Eh?
Hai.
Unajua huyu ndugu yako ndio alikutupa huku, ndio fanye nini? Wakule mali yako.
Nikage huku tu.
Unasikia? Na bibi yake. Eh, ndio wanakufanya hivi. Eh, hiyo itawezekana?
We.
Hebu tuende nyumbani. Turudishe mambo sawa sasa. Unasikia mzee?
Ndio sasa. Umekubali?
Eh, eh, twende nyumbani sasa.
Basi. Yaishe.
Yaishe hii maneno.
Ah.
Eh, wenye wanakulanga mali yetu itaisha.
Eh?
Unasikia? Wewe tulia, pita hapo polepole. Twende polepole mzee. Ni nini na wewe ni my dear?
Karibu.
Hebu pita hapa. Hapo. Ehe. Pole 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 pole.
Ni wa
Hivyo. Wacha nimshikilie. Wacha kwenda mbio usianguke.
Huyu kijana ni wa kweli.
Si twende pole pole. He mzee. He, hii maisha ndio ulikuja. Kweli ya mzee. Eh? Wanataka kukula mali yako kabisa.
Kabisa.
Kabisa wakuache hivyo.
Wanimalize. Bwana.
Ona mahali wanakulalishanga.
Bwana.
Ati nasikia wanakuletea chakula huku kwa msitu.
Wa msitu Hadi hapo.
Hiyo itawezekana? Hati hapo ndio wakae kwa hiyo nyumba. Hiyo inawezekana?
Ati.
Eh?
Nakubali.
Utakubali?
Hakuna.
Ah, twende mzee.
Nakataa hiyo.
Twende twende. Leo tunaenda nyumba. Hebu nikuvalishe kofia. Si usimame. Kuvalishe kofia.
Nimesimama.
Eh, yu ya jua, si ndio? Eh, mzee avae kofia. Sasa unaona uko sawa?
Siti.
Hebu nikufunge koti.
Haya. Niko sawa mimi.
Nikutengeneze.
Ai.
Ukae mtu.
Ah.
Ai.
Nikaa kitu
Ai, hii ni maisha gani uliwekewa hii?
Nashindwa hii maneno hii gani gani sasa hii?
Hii ni maisha gani?
Ai.
Eh, hebu twende. Twende, wacha nikushikilie polepole wewe.
Nishikilie.
Eh, sasa sitaki uanguke. Sasa wewe si ni mtu wangu. Sasa ni nini? Wewe ni my dear sasa. Eh, ndio ndio.
Oh, tupitie hapa.
Pole pole usianguke tena. Sitaki tena urudi kwa msitu.
Sianguki. Hapo ndio
Rudi kwa mboma. Si ndio? Maisha ikuwe sawa.
Tujenge nyumba.
Nyumba iko, hawa ndio wanataka kukaa kwa hiyo boma. Si umejua? Eh? Unajua John? Ni yeye amechukua hiyo mali yako. Eh? Alikunyang'anya, anakurusha kwa msitu. Ndio ufanye nini?
Huyu John huyu.
Huyu John, huyu ndugu yako huyu. Huyu mkubwa ndio anakumaliza. Kwani hujui?
Sijambali.
Huyu ndio anakumaliza. Eh? Lakini leo itaisha.
Leo hii.
Leo hii sinaenda nyumbani.
Ah,
Sinaenda na wewe. Shida iko wapi? Hebu angalia barabara ndio hii.
Ah.
Eh?
Hata nimesahau nyumba.
Njia ndio hii.
Sijua nyumbani wapi.
Eh? Hujuangi?
Sijuangi.
Walikurusha huko kwa msitu.
Ah, ndio huyu.
Eh?
Huyo John huyu.
Hebu tuende. Eh? Eh, tusindikisheni. Eh? Eh? Eh?
Kumbe Alikoroga koroga.
Unataka aje sasa? Alikukorogea. Wanakurusha huko kwa msitu. Eh? Walikurusha huko kwa msitu ndio wakule mali yako.
Maiki iko wapi?
Hiyo ni nini?
Eh?
Eh?
Mzee, tafadhali.
Niko na mzee.
Wewe mzee John. Na mzee ameanza kumake calls zake.
Lakini usijali, leo mambo imeisha.
Unaona ameanza kumake calls zake.
Mambo itai. Leo tunarudi kwa mboma yetu na wewe.
Yeah.
Umesikia? Eh, mzee, unasikia?
Mimi.
Wachana na huyu. Huyu na bibi yake.
Mzee.
Eh? Wanataka kukula mali.
Uko na mahali pa kuishi?
Eh?
Uko na mahali pa kuishi?
Si alinyang'anywa na hao watu na huyu John.
Nyumba iko wapi?
Huko.
Sikia.
Ako na mahali pa kuishi?
Eh. Hata msichana wangu imeshanunulia.
Sikia sasa. Mtu amesahau Nyeri anaanza kusema sikia.
Okay, mimi nataka mfanye hivi. Nataka mfanye hivi. Simama hapa, simama hapa. Nataka mfanye hivi. Wewe unaenda wapi?
Ah, mimi naenda kwa Mtiso. Hebu chukua brother yako. Enda kwa ndugu yako. Mimi naenda kwa Mtiso. Mimi huyo hapana.
Ah, sasa nipe basi kama uendi na wao.
Eh? Ah, enda na ndugu yako.
Unajua mimi nashindwa.
Enda na ndugu yako.
Familia yenu.
Naenda na nyinyi wapi?
Sawa, ni Aya, ni sawa.
We, hebu chukua ndugu yako.
Nataka tufanye hivi. Madam, sikiza, umesema hii ring haiwezi toka, si ndio? Hii ring yafaa itolewe na nani?
Hii haifai kutolewa. Wachana Mimi sijui nani alimweka.
Inatolewa na nani?
Mimi mwenye alimweka sijui. Mimi naenda kwa Mtiso.
Ni sawa. Ni sawa, enda tu. My people, mimi according to me venye huyu mama, acha niwaambie.
Ameniambia kitu kuhusu hii ring. Hii ring alimwekea Mombasa. Na amesema hii ring haiwezi tolewa hivi hivi. Mpaka kuna mzee mwenye anafaa amtoe hii ring. Umenielewa? Yaani ni ring ya uchawi.
Uchawi.
So msikuwe na mbio ya kutoa hii ring.
Yenyewe.
Nataka uende na huyo mzee na usimwache atembee tembee. Umenielewa? So the time mnyamuta acho mzee akitembea tembea, mi nafanya utafiti wa kutafuta pasta mzuri, hata kama tutalipa kitu naitwanga aje ya kuvunja dhabihu. Kama Ndo huyu mzee atolewe hii ring aweze kuombewa.
Ya kuvunja dhabihu.
But so far mzee enda na yeye nyumbani.
Sawa.
Mimi naenda hivi naingia kazi, tumetaka tu tumupate na mkae chini. Wewe muende mkae chini mjue vile mtasoti mambo yako na mzee. Hiyo mimi usiniita ati nikuje kusoti. Juu huku hai nitafuta. Mzee, chukua huyu mzee enda na yeye nyumbani. Sawa.
Sasa
Enda. Na nikikupigia simu usiniambie hayuko.
Ukinipigia simu nakuja na yeye.
Ni sawa. Mimi natafuta pastor kumuombea na kumfanyia mambo mengine, sawa?
Iwe ikue.
So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Mungu azidi kuwabariki na awabariki. Rudi huku director. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha nione kama hii mambo ingine ndaisote namna. Mzee endeni tu, peleka mtoto nyumbani, peleka mzee nyumbani. Mimi sina kitu na nyinyi. Wacha hii mambo ingine tutasoti na wao. Acha tupatane tu next time. Bye bye.